الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، فإنه قد فاز المتقون. قال الله تعالى: فليحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب أليم. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Suratu Nur, watahadhari wale ambao wanaenda kinyume na amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wasije wakafikwa na fitna. Na fitna Imamu Ahmad bin Hanbal akaitafsiri kwamba ni shirki, kwa sababu anasema ukiacha aliyokuja na Mtume sallallahu alaihi wasallam huenda ukatumbukia katika shirki, ikawa mtu ni mwenye kuangamia. Mtu asije akafikwa na fitina au akafikwa na adhabu iumizayo kwa kwenda kinyume na amri ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tatoa mifano michache wale ambao wameenda kinyume na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakafikwa na nini katika dunia hii kabla ya akhera. Waqad yu'ajjilu Allahu al-uqubata liman lam yu'azzim as-sunnah. Wakati mwingine Allah subhanahu wa ta'ala huharakisha adhabu kwa yule ambaye hakuitukuza sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kuiheshimu. An Salama ibn al-Akwa radhiyallahu anhu, imepokewa hadithi kutoka Salama ibn al-Akwa, Allah amridhie, anna rajulan akala inda Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam bishimali, kwamba mtu mmoja alikula mbele ya Mtume sallallahu kwa mkono wake wa kushoto. Faqala kul biyaminik, Mtume akamwambia kula kwa mkono wako wa kulia. Qala la astati, yule bwana akasema mimi siwezi kula kwa mkono wa kulia. Qala lastata'ta, Mtume sallallahu akamwambia wala hutoweza. Ma manaahu illa alkibru, hakuna kilichomzuia asile kwa mkono wa kulia isipokuwa ni kibri. Qala, amesema Salama ibn al-Akwa, fama rafa'aha ila fihi, ikawa hawezi mkono wake kuunyanyua kuupeleka katika kinywa chake, ndio hakuweza kama Mtume alivyomwambia. Ai ila famihi shallat yaminu, mkono wake wa kulia pale pale ulipooza. Bida'wati Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, kwa dua ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, na kwa kule kwenda kinyume na mwenendo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kula kwa mkono wa kulia siwezi, hali ya kuwa naweza. Hadithi rawahu Muslim, amesimulia Imam Muslim. Utamkuta mtu, hii ni amri ya Mtume, kul biyaminika, kula kwa mkono wako wa kulia, ni amri ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na amekataza Mtume sallallahu alaihi wasallam kunywa kwa mkono wa kushoto. Ukila unakula kwa kulia na ukinywa na kunywa kwa kulia. Utamkuta leo mtu Muislamu amri hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anaenda kinyume nayo, anakula kwa mkono wa kulia, lakini kunywa amekamata juisi yake au kinywaji chake na kunywa kwa mkono wa kushoto.
Haya ni makosa na mtu anawenda akapata maafa hapa hapa duniani kabla ya akhera. Wa Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam naha an yushraba min fisqa. Mtume sallallahu amekataza kunywa katika chombo, ay min famil qirba, kunywa katika chombo, katika mdomo wa chombo kirba, kile kinachotiwa kinywaji, kama ni kifuko, kama ni chupa. Yani amekataza Mtume sallallahu kunywa pale kwenye mdomo. Unatakiwa tie kwenye chombo kama glasi kunywa, usichukue wewe kirba ile cha kutilia maji ikawa umekaa hapa unakunywa. Mtume sallallahu amekataza. Hadithi rawahu al-Bukhari, amesimulia Imamu Bukhari kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza kunywa katika al-qirba. Akhrajahu al-Bukhari. Qala Ayub, amesema Ayub, fa unbitu, nikapewa habari, anna rajulan shariba min fisiqai fa kharajat hayya, kwamba mtu mmoja amekunywa pale Mtume sallallahu alipokataza usinywe katika mdomo wa kirba, yeye kanywa, basi akatoka nyoka na akamwathiri. Rawahu Imam Ahmad. Wa Abi Hurairah radhiyallahu anhu an Rasulillah sallallahu alayhi wasallam qala, Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema katika hadithi ambayo amesimulia Abu Huraira, bainama rajulun yatabakhtaru fi burdaini khasafa Allahu bihi al-ard fahuwa yatajaljalu fiha ila yaum al-qiyama. Wakati mtu mmoja anatembea kwa maringo na huku amevaa nguo zake mbili za fahari, Allah subhanahu wa ta'ala akamdidimiza katika ardhi. Kwa hivyo anaendelea kudidimia, yatajaljalu fiha, yani anaendelea kudidimia katika ardhi ila yaumil qiyama, mpaka siku ya kiyama. Yani hivi tunazungumza kwa maringo aliyokuwa anatembea, na Mtume amekataza kutembea kwa maringo, ikawa yeye anatembea kwa maringo mpaka sasa anaendelea kudidimia katika ardhi, bado hajafika. Toka Mtume sallallahu alipozungumza mpaka leo anadidimia katika ardhi, bado hajafika chini, mpaka siku ya kiyama ndio atafika chini. Hadithi muttafaqun alaihi, imepokewa na Bukhari na Muslim. Inda Darimi, katika musnad ya Imamu Darimi, faqala fata li Abi Huraira, kijana mmoja akasema kumwambia Abu Huraira alipokuwa anasimulia hii hadithi, ya Aba Huraira, ewe Abu Huraira, ahakadha kana yamshi dhalika alfata alladhi khusifa bihi, namna hii ndivyo ilivyokuwa yule kijana aliyedidimizwa katika ardhi, alikuwa anatembea kama hivi. Yani akaonyesha mfano wa jeuri vile vile yule kijana mbele ya Abu Huraira. Abu Huraira fadharaba biyadihi fa'athara atharatan kada yatakassaru minha, akapiga ngumi yake katika ardhi pale, imekaribia mkono wake kuvunjika. Abu Huraira radhiallahu anhu, faqara Abu Huraira radhiallahu anhu akasoma aya suratul Hijri aya 95, inna kafainaka almustahzi'in, hakika sisi tutakutosheleza na shari ya wale wanaofanya mzaha, wanaofanya istihzai, tutakutosheleza shari zao. Mimi ninakwambia kadidimizwa katika ardhi kwa kufanya jeuri na kibri, na wewe unaendelea kufanya hivyo hivyo. Abu Huraira akamsomea aya hii. Wa an Abdurrahman ibn Harmala qala jaa rajulun ila Sa'id ibn al-Musayyib, alikuja mtu mmoja kwa Sa'id ibn al-Musayyib yuwaddiuhu, kuja kumuaga, lihajin au umra, kwamba yeye anaenda hija au anaenda umra. Kaja kwa Sa'id ibn al-Musayyib au al-Musayyab, faqala lahu la tabra hatta tusallia, akamwambia muda huu tayari pameshaadhiniwa muda huu, kwa hivyo usitoke msikitini mpaka umalize kusali. Fa inna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, la yakhruju ba'da an-nida'i min al-masjidi ahadun illa munafiq, baada ya adhana hatoki mtu msikitini isipokuwa mtu huyo ni mnafiki. Illa rajulun akhrajatuhu haja wa huwa yuridu raj'ata ila almasjid, isipokuwa mtu ambaye ana dharura naye anakusudia katoka kwa dharura, lakini anarudi tena msikitini kuja kusali, huyu hana makosa. Lakini kutoka tu msikitini hili ni kosa baada ya dhana. Yule mtu hakusikia. Fakharaja rajulu min almasjid, Akatoka yule mtu msikitini. Falam yazal Sa'idun yulau bidhikrihi hatta ukhbira annahu waqa min rahilatihi fankasarat fakhidhuhu. Said bin Musayyib akaendelea kumtaja mtu yule, anamtaja anamsikitikia, katoka msikitini huyu baada ya dhana. Akaendelea mpaka ikamjia habari kwamba yule mtu amedondoka katika mnyama wake na amevunjika, paja lake lote limevunjika kwa kwenda kinyume na amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadithi hii akhrajahu Abdul Razzaq al-Athari, akhrajahu Abdul Razzaq wa Darimi, amepokea Abdul Razzaq na Imamu Darimi. Kwa hivyo ndugu Islam, kwenda kinyume na amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hata wewe ukaiona ni ndogo, basi ni maafa ambayo yatakufika katika dunia hii kabla ya akhera. Ni maafa tu, hakuna mafanikio. Aqulu ma tasmaun wa astaghfirullah alazim li wa lakum. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa sallim tasliman kathira. Ma ba'du, ayuha an-nas ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallah fa innahu qad faza al-muttaqun. Qala Abdullah Muhammad ibn Ismail Taymi, amesema Abu Abdullah Muhammad ibn Ismail at-Taymi fi sharhihi li hadithi Muslim, katika sherehe yake alipokuwa anasherehesha Sahih Muslim, anasema qara'tu fi baadhi al-hikayat, nimesoma katika baadhi ya hikaya, anna al-mubtadi'a, kwamba wazushi, hina samia qawlan Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, waliposikia kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, alipokuwa Mtume anasema idha stayqadha ahadukum min nawmi, anapoamka mmoja wenu kutoka katika usingizi wake, fala yaghmis yadahu fil ina'i hatta yaghsilaha, asizamishe mkono wake katika chombo cha maji mpaka ukoshe mkono wake. Mmoja wenu atakapoamka usiku asende tu kwenye ndoo ya maji akaingiza mkono wake, au chombo chochote cha maji akaingiza mkono wake akauzamisha mpaka aukoshe mkono wake. Fa innahu la yadri aina batat yaduhu, kwa sababu hajui yeye mkono wake umelala wapi. Mtume sallallahu alayhi wasallam akatamka maneno mafupi lakini yana maana kubwa. Hajui yeye, usingizi ndio usingizi, hajui mkono wake ulikuwa umelala wapi. Kwa hivyo ni maneno tayari yameshafahamika. Alhadith muttafaqun alayhi, hadithi imepokewa na Bukhari na Muslim. Faqala dhalika almubtadi, yule mzushi akasema ala sabili tahakkum, katika njia ya kufanya istihzai, ana adri aina batat yadi, mimi najua mkono wangu umelala wapi. Fil firash, sio umelala kitandani, mkono wangu nimeweka mto wangu nikalala, tena sijui wapi mkono umelala, najua. Fa asbaha, siku moja akaamka asubuhi, wakad adkhala yadahu fi duburihi ila dhira, mkono wake kauingiza bila kujua, kauingiza katika sehemu yake ya siri, dhiraa nzima umeingia mkono, kwa kwenda kinyume na kufanya istizai katika sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hata ukiona akili yako haikubali, lakini ni mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Usifanye istizai, bali unachotakiwa wewe ni kufata. Wa in tuti'uhu tahtadu, Allah anasema kama mtamtii Mtume mtapata uongofu. Manake ukenda kinyume, mafuhumu al-mukhalafa, ukienda kinyume na amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, uongofu uko mbali na nyinyi. Hebu angalia mfano, an Ibn Umar radhiallahu anhu anin nabii sallallahu alaihi wasallam qala, imepokewa hadithi kwa Ibn Umar kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, idha sta'adhanat ahadakum imra'atuhu ila almasjid fala yamna'aha, mwanamke anapotaka ruhusa mumewe kwenda msikitini, ima kusikiliza mawaidha au kusali sala jamaa, asimzuie mkewe mtu. Wa fi riwayatin, na katika masimulizi mengine imekuja, la tamnau ima Allahi masajid Allah, msiwazuie vijakazi vya Allah, misikiti ya Allah. Wale wake zenu wanapotaka kwenda msikitini msiwazuie. Wa fi riwayatin, na katika masimulizi mengine, riwaya nyingine, qala Bilalu, Ibn Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhu, Bilali mtoto wa Ibn Umar akasema, wallahi la namna'uhunna, tutawazuia. Kwa kuangalia katika akili yake anaona wanawake wakitoka wanatoka hivi na uko ndani uko nje huko hakuko vizuri, akaona bora tuwazuie. Yeye rai yake akaona tutawazuia. Faqala, akasema msimulizi wa hadithi, fa aqbala alayhi Abdullah fasabbahu sabban sayyi'a. Abdullah akamwelekea mwanawe Bilali akamtukana matusi mabaya sana. Ma samaituhu sabbahu mithlahu qatu, sijapata kuona matusi makubwa Abdullah ibn Umar aliyomtukana mwanawe kuliko matusi hayo. Wakala, akasema, ukhbiruka an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, mimi ninakupa habari kwamba mtume ndiye aliyesema, watakulu wallahi la namna'uhunna, na wewe unasema wallahi tutawazuia. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Hadithi hii imepokewa na Bukhari na Muslim. Katika riwaya nyingine anamwambia mwanawe baada ya matusi, sisemi na wewe maisha. Mpaka Abdullah ibn Umar kafa, mwanawe Bilal hasemi naye. Hivi ndivyo watu walivyokuwa wanaitukuza sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa in tuti'uhu tahtadu, mkimtii Mtume sallallahu alaihi wasallam mtapata uongofu, hamkumtii Mtume sallallahu alaihi wasallam uongofu uko mbali na nyinyi. Rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sallam.